Zama za sayansi na teknolojia zinawapa sana nafasi wabunifu ambao wengi wao wana mafanikio makubwa katika nchi zinazoendelea kuliko nchi za dunia ya tatu. Festo Mgaya, mkazi wa kijiji cha Makowo wilayani Njombe, ametumia ubunifu wake kubadili bajaji kuwa gari ambalo kwa sasa limekuwa msaada mkubwa kwa wakazi wa kijiji hicho katika shughuli za kimaendeleo. Fuatana na mwanadubini wetu Tatu Abdalla kwa simulizi hii.
Hapa ni mjini Njombe. Inanilazimu kusafiri umbali wa saa 3 hadi kufika katika kijiji cha Makowo. Hamu yangu hapa ni kuona gari inayokarabatiwa kutoka mfumo wa bajaji. Ukiiona utaidharau. Kimuonekano ni gari ndogo sana, muundo wa pikipiki ya miguu mitatu aina ya bajaji. Inapiga gia zote za kwenye gari.
Hii nyororo ndio imetoka kwenye injini, hii imerudi nyuma kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuendesha hizo tairi. Kwa hiyo kama hizi haya meno haya au yani kwa ujumla hii gearbox nimeitengeneza mwenyewe hapa hapa. Nimeenda tu kununua haya meno na hizi bearing nimeitengenezea. Kwa hiyo nikiichange hapa, nikivuta huu waya huu hapo kunakuja kwenye hili jino ndio inaenda mbele. Nikiishusha kule ile kebo yangu inarudi kwenye jino la upande wa kulia. Hapo inakuwa inarudi nyuma.
Festo Mgaya ndiye kijana anayetajwa kubadili mfumo huu wa bajaji kwenda kwenye mfumo wa gari.
Nilipata hili bodi la bajaji. Bajaji hizi za zamani ikawa tu linakaa sehemu. Nikaangalia engine iliyokuwemo humo ya bajaji imeharibika, ni mbovu. Nikatafuta engine ya pikipiki ya kawaida nikaifunga, nikajaribu kuweka mbele huku, nikaweka nyororo ya kawaida, ikawa haina reverse, ikawa inanisumbua. Nikaanza kuifikiria kutafuta nini gearbox. Hivi hii gearbox kwa nini narudi nyuma na inaenda mbele, inakuwaje kuwaje? Basi nikifika sehemu basi wanafunga gearbox, basi mimi naziangalizia. Mimi kuna ratiba zangu ninazopiga. Baadaye siku nikaja nikaipatia, nikanunua hayo meno. Basi nikaja hapa tena, yale meno nikanunua mjini, nikaja nayo hapa, basi nikatengenezea plate zangu, bearing zangu, basi nikaifunga. Nikaijaribishia kwanza kwenye vimbao. Nikaona nikipeleka hivi, nikizungusha ile jino, nikizungusha hivi inaenda, nikirudisha ile jino huku inaanza kurudi reverse. Nikapata picha kusema kumbe nikifanya hivi inaanza kurudi nyuma, naenda mbele.
Hadubini Habari kwa Kina inataka kujua yote haya aliyoyafanya, elimu ya Mgaya ikoje?
Mimi kazi yangu kubwa ni fundi mashine au ameki za kusaga na kupasua. Nilipomaliza katika ufundi wa hizo mashine za kusaga na kupasua, nikajiendeleza na hiyo hiyo kazi.
Kilichoivutia Hadubini ni uwezo wa kufanya kazi. Inabeba wagonjwa pamoja na kubeba mizigo ya mazao kutoka shambani hadi kijijini katika makazi ya watu.
Mizigo mbalimbali unabebea. Mojawapo ni kama hivi viazi, mahindi, labda mbolea kupeleka mashambani huko. Au kama labda siku ya mnada kupeleka mbolea kwenye majumba yao unapelekea.
Katika mitaa ya kijiji cha Makowo nazungumza na wakazi wa kijiji hiki.
Tukiwa mashambani tumeshaandaa mizigo yetu, tunaanza kufikiria namna gani tuipeleke sehemu ambayo magari yanapita. Kwa hiyo anaingia mpaka mashambani, anachukua mizigo, anapeleka barabarani.
Bajaji hizi mazingira mengine tunafanya kusukuma kwenda kumpeleka mgonjwa Imiliwa. Tuseme tu labda kwa sasa tunashukuru kwa sababu kituo cha afya kimetusogea, kipo jirani, hata kama bado kinaendelea na ujenzi, tutapata huduma mbalimbali hapa hapa. Wajawazito wanafikiri watajifungua hapa hapa. Tulikuwa tunakwenda kuwapeleka kilomita zipungui 15 kwenda mpaka 20 tunakoenda kuwapeleka watu wapate huduma huko.
Kijiji cha Makowo hakina huduma ya umeme. Anafanya vipi shughuli zake za kuchomelea?
Hapa nilipo ni katika karakana ya Festo Mgaya. Changamoto